Haya kina mama, tunakumbushana tu, kwenye ndoa kuna aliyeoa na aliyeolewa. Hakuna mambo ya kuoana kwenye ndoa. Wanayeoana ni wale jinsia moja, lakini mke na mume kuna aliyeoa na aliyeolewa. Full stop. Na tafsiri halisi ya neno kuolewa ni kumilikiwa. Hakuna tafsiri nyingine, wala tusidanganyane. Tafsiri halisi ya neno kuolewa ni kumilikiwa, na tafsiri halisi ya neno kuoa ni kumiliki. Kwa hiyo mke na mume kuna aliyemiliki na aliyemilikiwa. Sasa shoga yangu, kwa hiari yako na matarumbeta ulifunga, umekubali kwenda kumiliki. Tafadhali kumbuka kufuata yote ya yule aliyekumiliki, msikilize na kumtii yule aliyekumiliki. Mke umemilikiwa, kubali kumilikiwa. Hiyo ndio tafsiri halisi. Haya mambo mengine shoga yangu, tusidanganyane, ni tafsiri tu, lakini tafsiri halisi ya kuolewa ni kumilikiwa. Oh mama, maana sasa hivi tunadanganyana tena. Oh, sasa hivi ndoa wanakwambia ndoa utumwa, sio ndoa, sio kitu gani, ndoa sio kitu gani. Shoga yangu, hakuna ndoa utumwa, hakuna kitu gani. Tafsiri iko wazi. Ukikubali kuolewa wewe umekubali kumilikiwa, na ukikubali kuoa wewe umekubali kumiliki.